Majina naitwa Violet William, afisa muuguzi msaidizi katika kituo cha afya Kivulini Maternity Africa. Leo katika YouTube channel yetu tutajifunza maandalizi ya mama mjamzito kabla ya kujifungua. Usisahau kusubscribe. Karibu. Maandalizi ya mama kabla ya kujifungua ni maandalizi ambayo mama anatakiwa kuyafanya ili kabla hajaenda leba, kabla hajaenda kupakata mtoto wake, awe ameshafanya hivyo vitu. Maandalizi yenyewe ni kama: jambo la kwanza, anatakiwa kwanza ajiandae kisaikolojia kwamba anaenda kupokea mtoto, kwamba anaenda kulea mtoto. Jambo la pili, anatakiwa apate support au ushirikiano kutoka kwa mwenzi au mume, lakini pia familia. Ushirikiano kutoka kwa mwenzi, mume au familia unamfanya mama kiakili na kisaikolojia anakuwa comfortable kuwa na ule ujauzito, na maana atakuwa open au atakuwa muwazi. Endapo jambo lolote litatokea kwake, inakuwa ni vyepesi yeye kumshirikisha mtu yoyote ambaye yupo karibu naye. Lakini pia mama mjamzito anatakiwa kuandaa vitu vifuatavyo katika pakeji yake. Kadri siku zinavyoenda, mama mjamzito tunajua hali ya kiuchumi ni si rafiki. Kwa hiyo mara nyingi tunashauri kuwekeza kidogo kidogo ili mpaka kufikia ile miezi 9 au mpaka kufikia zile wiki 36 mpaka 40, mama mjamzito awe tayari ameshapata hivyo vitu. Na vitu vyenyewe tunasema ni nguo, kanga au vitenge. Na kanga au vitenge hivyo anatakiwa mama mjamzito kwanza avinunue, avifue, avianike, ikiwezekana avipasi, ndio aviweke kwenye begi lake la maandalizi ambalo atakalo kuja nalo hospitalini kujifungua. Mama anapokuja na kanga mpya ambayo haijafuliwa, haijafanyiwa chochote, ile kanga inakuwa haina ule ujoto ambao tunauhitaji hospitalini ambao unaweza kumsaidia mtoto. Kanga ikiwa imefuliwa, imenyoshwa, kuna namna ambavyo inakuwa ina joto ambao unaweza kumsaidia mtoto. Jambo lingine, mama anatakiwa andae pamba kwa ajili ili akijifungua damu zinatoka. Kwa hiyo ataweka ile pamba au pedi, kama na uwezo anaweza pia akanunua pedi. Kuna pedi maalum kwa ajili ya mama kujifungua au hata pedi pia hizi za kawaida ambazo zinatumika kila siku. Lakini pia jambo lingine, mama anatakiwa aandae kama ni vijijini au sehemu ambayo huduma ya afya ni si rafiki, aandae pia mipira ya mkononi kwa ajili ya afya yake. Lakini pia anatakiwa aandae mtu nyumbani kwa ajili ya kubaki na watoto au familia, kwa sababu unapoenda hospitalini kujifungua hauwezi ukajua utajifungua kwa njia gani. Unaweza ukakaa kusubiri kujifungua kawaida, lakini pia mambo yakaenda ndivyo sivyo, ukajikuta umejifungua kwa operation. Na ukijifungua kwa operation ina maana utakaa hospitali si chini ya siku 2. Kwa hiyo chini ya hizo siku 2, je, nyumbani familia imebakije? Kwa hiyo tunashauri pia mama mjamzito anatakiwa aandae mtu maalum kwa ajili ya kumkabidhi familia yake kwa watoto kwa ajili ya kuwatunza hizo siku atakazokuwa hospitalini. Lakini pia kitu kingine, mama mjamzito anatakiwa awe na balance nyumbani ya fedha kwa ajili ya usafiri endapo ataenda hospitalini. Kwa mfano uchungu, tunasema uchungu hauna muda, hauna wakati. Uchungu unaweza kukushika muda wowote, saa 8 za usiku, saa 6 au saa ngapi. Muda huo mara nyingi unakuta hamna zile daladala za kwamba mama anaweza akapanda daladala akafika kituo cha afya kwa urahisi. Kwa hiyo inabidi aandae hizo fedha na pia aandae usafiri maalum wa yeye kumleta. Kwa mfano kama mama mjamzito unakuta nyumbani jirani au ndugu wa karibu ana usafiri, anaweza akamwandaa huyo ndugu wa karibu au jirani ili siku anapopata uchungu yule ndugu wa karibu au jirani anamleta kituo cha afya. Ina maana unakuta wengine labda anahitaji sapoti ya mafuta au kitu fulani, ina maana ile fedha ambayo anakuwa ameiwekeza anampa yule mtu ili awahi kufika hospitalini. La pia hiyo inasaidia kupunguza wa mama kujifungulia nyumbani. Mama mwingine anajifungulia nyumbani anasema tu mimi nilikosa usafiri, lakini endapo kama ulijiandaa mapema, kama ulijipanga mapema, ina maana unapoona huu hapa nimeanza uchungu, unafanya tunasema initiative mapema Za wewe kuwahi kufika hospitalini. Ushauri wangu kwa mama ni kwamba ni vizuri sana kupokea mtoto wako ukiwa umejiandaa. Ukiwa umejiandaa mtoto wako unampokea, yani tunasema kwanza unakuwa na furaha, unakuwa hauna stress, unakuwa hauna nini. Ina maana mpaka unafika hospitalini au mpaka unaenda kupata huyo mtoto wako, kuna vitu ambavyo unakuwa tayari umeshajipanga kwa namna moja au nyingine kwa ajili yako na pia kwa ajili ya familia. Asanteni. Usisahau kusubscribe ili kupata info, taarifa zaidi na ushauri wa afya kupitia YouTube channel yetu.